Na mtazamaji, hayo yakiendelea ni kwamba leo ni siku ya pili, watano watano. Kwenye safina walikuwa wawili wawili, lakini hapa bungeni ni watano watano, jana watano, leo watano. Hebu tuangalie mahojiano yaliyoanza jana Jumatatu, ni nani na nani walifika kizimbani kwenye kiti moto. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Musalia Mudavadi, ambaye Musalia Mudavadi ameteuliwa kuwa waziri ama waziri mwandamizi, atakuwa ndiye mkuu wa mawaziri wote, watakuwa wanajibu kwake mashtaka, malalamishi na vile vile kuwaongoza. Alihojiwa jana na kutaja mengi zaidi ikiwemo kima cha shilingi bilioni 4 zake kuzimiliki. Wa pili akawa ni Justin Muturi ambaye huyu ameteuliwa kuwa mwanasheria mkuu. Alihojiwa jana, na zaidi ya hayo ni kwamba huyu amekuwa kiongozi wa DP na vile vile spika wa bunge la kitaifa. Watatu jana kuhojiwa alikuwa ni Aden Duale ambaye huyu alichaguliwa kuwa mbunge wa Garissa mjini, kwa hivyo uchaguzi mdogo utafanyika, na vile vile ameteuliwa kuwa waziri wa ulinzi. Tukisonga mbele, wanne jana alikuwa ni Alfred Mutua. Alfred Mutua ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa maswala ya nje, alihojiwa jana Jumatatu, na huyu ni alikuwa gavana wa kaunti ya Machakos. Kwa sasa amepanda viwango hadi kuingia katika uwaziri iwapo atapitishwa na bunge. Na watano ni Alice Wahome ambaye ameteuliwa ama aliteuliwa na Rais Ruto kwa waziri wa maji, usafi na unyunyuziaji. Mbunge wa Kandara, pia kutakuwa na uchaguzi mdogo Kandara atokako Njuguna Ndung'u ambaye huenda akawa waziri wa fedha iwapo atateuliwa. Leo hawa ndo wamehojiwa. Wa kwanza kabisa asubuhi saa 2, amechukua takriban saa 3:30 hivi, Kithure Kindiki ambaye alikuwa seneta wa Tharaka Nithi, huyu ameteuliwa kuwa waziri wa usalama na vile vile utawala wa taifa. Wa pili kuhojiwa Njuguna Ndung'u, nimekutajia kwamba anatoka eneo bunge la Kandara, na iwapo atapitishwa atakuwa waziri wa fedha na mipango ya kitaifa. Huyu alikuwa gavana wa 8 wa Benki Kuu ya Kenya, lakini kwa sasa anataka kuwa waziri wa fedha. Amejibu masuala mengi ikiwemo matumizi mabaya ya ofisi wakati wake, kutumia fedha kifamilia na vile vile sakata ya Grand Regency wakati ule imekuja chini ya mikono yake aweze kuijibu. Baadaye kwenye muda wa saa 8 dakika 20 wakirudi bungeni wale wabunge 15 chini ya Moses Wetangula kama mwenyekiti, atapigwa msasa huyu Aisha Jumwa ambaye iwapo atapitishwa atahudumu kama waziri wa huduma za umma, jinsia na hatua hakika kwa makundi, ukipenda affirmative action. Atakuwa anachukua huu wadhifa iwapo atapitishwa. Kumbuka alikuwa mbunge wa Malindi, akajaribu kuwa gavana lakini akabwagwa na bwana Mung'aro. Tutaangalia kama mambo yatakuwa namna gani. Atakuwa tatu wa nne atakuwa ni Davis Chirchir ambaye huenda akawa waziri wa kawi, mafuta, petroli iwapo atapitishwa leo katika ule usaili wa mwisho. Leo atakuwa nani? Wa nne, watano. Wa mwisho kabisa atakuwa ni Moses Kuria, Gatundu Kusini, alikuwa mbunge kule, lakini iwapo atapitishwa ataingia kwenye biashara, uwekezaji na maswala ya viwanda. Mambo yake tuyafahamu, kuzungumza, kuweka mambo sawa bila uoga ni mambo yake sana, lakini hapa atakuwa mbele ya kikao cha bunge, wabunge 15 kusikizwa iwapo atakuwa ni mwenye kufaa na kuleta ufaafu kwenye wizara hii ya viwanda na biashara.